Audhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu chetu Suwaru min Hayati Sahaba, juzu ya pili, baada ya kuwa tumemaliza juzu yetu ya kwanza na tuko katika sahaba tukimsoma Abu Ubaidi bin Mas'ud Thaqafi, qaidu waqati Jisri, kamanda wa tukio la daraja. Tukio la kule tulisoma, mimi nilisema ni Ubaid ibn Jarrah, Ubaidillah ibn, si ndio hivyo? Lakini sio Ubaida ibn Jarrah, sawa? Ni Abu Ubaidi ibn Mas'ud Thaqafi. Nilichanganya majina yanafanana fanana. Haya, ha huwa dha khalifatu Rasulillahi Abu Bakar, huyu hapa naye si mwingine khalifa wa Waislamu Abu Bakar ni Siddiq, musawwada ala firashihi, ameweka mto akiwa amelala juu ya kitanda chake, mutarakiba, akisubiri qadha Allahi fihi, hukumu ya Mwenyezi Mungu ndani yake, kufa yani. Baada an thaqulat alayhi wat'atul maradhi, baada ya kuzidiwa na kanyago zito la maradhi, maradhi makali, wanaumwa. Wahahum ulai ahlul Madina, na hawa hapa viongozi wa Madina, yataraddaduna ala baiti khalifa, wanakwenda na kurudi katika nyumba ya khalifa, yuko hoi khalifati almuslimin Abu Bakar. Wajilina, wakiwa na hofu, mushfiqina, wakiwa wanamtamania kheri apone. Wa fima kana Siddiq ala halatihi hadhihi, alipokuwa Abu Bakar ni Siddiq katika hali yake hii, daa khalifatahu min ba'dihi, alimwita khalifa wake baada yake, waqala, akasema, ya Umar, ewe Umar, inni la arju, tizameni wacha Mungu mimi nataraji an amuta fi yaumi hadha, leo hii mimi nakufa. Sikiliza maneno haya, chukua ile aya, wala tajri nafsu madha taksibu ghada wala tajri nafsu bi ayi al-ardi tamut. Inasema, si ndio hivyo? Au nimesoma kimakosa? Ndio hivyo hivyo. Kama nimekosea Mungu anisamehe. Anasema fa idha ana mitu, pindi mimi nitapokufa, fala tusbihanna hatta tanduba nasa ila qitali fursi. Kuna funzo kubwa sana katika kisa hichi. Msisubirie paka pakuche, nizikeni haraka, sawa. Fa idha ana mitu, nitapokuwa mimi nimekufa, habari zangu zimekwisha. Fala tusbihanna, msisubirie pakuche, msisubiri paka fanyeje? Pakuche. Imani zikeni tu mapema. Hata tanduba nasa, unatakiwa uwaite watu ila kitali fursi, kwenda kupigana na wafursi. Tizama, mtu yuko anakufa, anajua kabisa mimi leo Mungu ashampa ishara, waja wema lahumul bushra, sawa, fil hayati dunya wa fil akhirah, wana bishara mawali. Anajua kabisa mimi nakufa. Tizama, hakushughulika, msishughulike na msiba wangu. Sikilizeni, msisubirie paka asubuhi mimi ndo mnizike, nizikeni tu usiku huu, sawa. Alafu muwaite watu kwenda, yani anakufa mtu yuko anawaza nini? Jihad. Haya, mimi na wewe unakufa, unaacha matatizo hapa, magomvi nini, umeshagawa watu kwa kutaka madaraka, umegawa makundi chungu nzima, umaarufu wa lazima. Allahu akbar. Allah tusalim salama, tusalimishe kwa kweli, tuna hali ngumu Waislamu. Ehe, haya, hata tanduba nasa, waite watu ila kitali fursi, kwenda kupambana kule na wafursi. Thumma ba'ath, kisha utume man yastajibu laka minhum madada, kwa wale watakuitikia wewe miongoni mwao kwa kutoa msaada, lijeshi muslimina, katika jeshi la Waislamu, almuqatili hunaka, lenye kwenda kupigana huko. Wala sizama maneno, wala tashghalannakum an amri, yani nyinyi, wala tashghalannakum an amri dinikum musibatun mahma jallat. Si maneno, msiba wangu usikushughulisheni mkaacha mambo ya dini yenu. Basi maneno hayo, msiba wangu usiwashughulisheni mkaacha nini, japo msiba ni mkubwa.
Mahama jallat, namna yote utavyokuwa msiba mkubwa. Na ndio hivyo. Sasa yani wewe ukiwa hai hivi fanya. Ukishakufa tayari wakati wako umekwisha. Watu hawawezi kuacha kufanya mambo yao kwa sababu yako wewe, hasa mambo ya dini. Watu utakufa, watu wataendeleza. Sasa tizama, watu walikuwa wanajua. Sema kabisa, jamani, msiba wangu mimi usiwashughulisheni mkaacha kufanyaje, kufanya mambo ya dini. Umetuambia maneno makubwa. Kuna watu wakifiwa huwa hawaswali. Siku hiyo hata swala hawafanyeje? Hawaswali kabisa, hawaswali. Kuanzia mfiwa mpaka watoto wa wafiwa hawaswali. Nini? Nimefiwa. Wewe unaweza kuwa bora kuliko Saidina Abubakar wewe? Wacha hao. Kuna ambao wakiwa na harusi kuanzia muoaji mpaka mwenye kuolewa mpaka ndugu wa familia, siku hiyo hawaswali eti kwa sababu ya harusi. La ilaha illallah. Waislamu hapa wazinduke, wameghafilika wengi. Yatosha hata katika mawaidha ukisimamishwa kwenye ndoa ulizungumzie tu hili, au kwenye msiba ulizungumzie tu hili, inatosha kabisa kuwa ni ujumbe umefikisha. Hautaulizwa mbele ya Allah. Hatari. Kuna mambo ya kusikitisha kabisa. Haya Eti hataki kula siku hiyo kwa sababu kafiwa, hataki kula siku hiyo, eti anasikia kizunguzungu. La ilaha illallah. Haya. Sasa kuna msiba mkubwa kuliko msiba huyu bwana. Msiba mkubwa, lakini aliwaambia kabisa, angalieni. Wala tashghalannakum an amri dinikum musibatun mahma jalla. Msishughulishwe kutako na jambo la dini lenu kutokana na msiba vyovyote utakavyokuwa. Sasa wewe wa kwangu, wewe wa yoyote. Thumma ma labitha an aslama ruha kabla maghibi shams, hakuchukua muda roho ikawa imesalimika. Yani an aslama ruha, ameikabidhi roho, yani roho imechukuliwa, amekufa. Kabla maghibi shamsi dhalika leo, kabla kuzama jua siku ile. Alikuwa anajua ghaibu. Lahumul bushra, wana bishara hawa. Yani usifikiri wacha Mungu maswahaba ni kama mimi na wewe, ni watu wa kawaida kama watu wanavyochukua watu kuwatukana tukana hawa maswahaba na kuwadhalilisha, kuwatolea maneno makali, na kwa sababu unakupa hela basi unaona zako kawaida tu, hao wenzetu sina wasiwasi, si wanatoa mishiko hawa, watajua wao wenyewe bwana. Lakum dinukum waliyadina, aya zinapigwa hapo. Waona mambo yao na sisi tuna mambo yetu. Lakini kama wao na mambo yao na sisi tuna mambo yetu, mbona sasa ushirikiano wa namna hii? Hamjui mnautangaza hii dini ya kutukana maswahaba? Maana hii ni dini ya kutukana maswahaba, watukana wakeze mtume na kuutukana Uislamu kwa ujumla. Sasa watu kama hawa ukisoma tarehe yao wanakufa katika hali hii, bado mtu anasimama anatukana. Ukisikia wanavyomtukana Saidina Abubakar au jamaa zetu hao utashangaa. Alafu mtu anaona kawaida tu, wale wanakupokea posho kutoka kwa jamaa. La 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 la. Hawaoni kama wala shida yoyote. Sasa kuna aya wanazitoa, wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atabeba mzigo wa mwingine, watajijua wenyewe, mradi tu watupe hela sisi wenyewe waendelee na mambo yao. Jamani, halikuumizi wewe kutukaniwa sahaba? La ilaha illallah, mambo yanaumiza. Yaani kuna watu dini yao hiyo kutukana maswahaba na wakeze mtume. Wao wenyewe ukitukana maswahaba wewe ni wewe mcha Mungu sana. Kwao umefika daraja ya juu sana. Na kuna watu wala hawaoni vibaya kushirikiana na watu kama hawa. Hawale wajisikia aibu. Kwa nini unajua wajisikia aibu? Kuna kitu kiko mbele. Hadia. Kuna kitu kinaitwa zawadi. Zawadi hizi nzuri zinakupeleka motoni hivi hivi, unaona raha. Allah tusalim salama. Kwani huwezi kukaa ukavumilia ukala mchicha ama harage na nini ukala zako na ukaishi vizuri, usiingie katika balaa na laana ya kuungana na watu wanaomtukana masahaba wa Mtume? Haujui kutukanwa masahaba wa Mtume, mtukana Mtume hivyo. Kuwatukana sahaba wa Mtume ndio umemtukana Mtume hivyo. Jamani, msiende mkanunuliwa. Unajua uzuri wana hela, unajua Mungu analeta mitihani ya namna hiyo. Wana hela hao jamaa, na silaha yao kubwa ni fedha, na kwenye fedha watu wengi wamebadilisha misimamo. Sasa mimi mzungumzaji na nyewe vijana wangu sote, Mungu atusalim salama, tuvumilie michicha yetu, lakini tusije tukanunuliwa tukaingizwa katika vyama hivyo kwa namna yoyote. Sikubali.
Kufa na mengine, lakini usife katika chama cha kuwatukana maswahaba na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Ukisikia anatukanwa mama Aisha paka utashika kichwa. Siku moja atakusikilizisheni hapa. Ninazo hapa. Msikie jinsi wanavyotukana wakeze Mtume mpaka utashangaa. Jamani, hivi hizi aya mzioni, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, amzioni? Hatuzioni hizo. Kwanza hatuamini kwamba ni aya inawazungumza wakeze Mtume hiyo. Na nyinyi mnaunga mkono wa kueneza haya jamaa dini yao ya kutukana watu. Vipi, hamjisikii vibaya? Wenzetu hawa, sisi tunatengeneza umoja, umoja feki ambao utatuunga mkono, mradi tupate kula sisi na mambo yetu yaende ya kidunia, lakini akhera tutajuana huko. Lakum dinukum waliya dini. Hakuna. Mungu atakuuliza kwa sababu umetoa msaada katika kuwadhalilisha maswahaba. Kwa hiyo tusikubali. Sawa? Kuna mambo tunaweza tukashirikiana, labda kujenga barabara, masoko na nini, lakini katika mambo ya dini haitaki kuonekana tunachanganyikana na watu kama hawa. Sawa? Hata ile aya kwamba watasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, wala haisemi hivyo eti ndio tushikiliane kila mtu. Haina maana hiyo. Eti watasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, kuna misingi ya kuungana na watu na vitu viko wazi, wala havihitaji elimu kubwa. Eti watasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, kuitafsiri kama hivyo inavyo ilivyo, wala ikusudiwe hivyo eti kwamba na hawa jamaa ni kuwatukana maswahaba wawemo, watukana wakeze mtume wawemo, na mambo mengi hawayakubali katika ya sawa. Kuna mambo tunaweza tukashirikiana nayo huko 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 huko, hahusiani na mambo ya kijamii jamii tu huko. Lakini mambo yetu yale, mbona tushirikiane kwenye swala? Mimi unajua mimi nachangaga kitu kimoja. Watu wanadai umoja katika dini na nini, lakini wewe ukitoka hapa kwenda kuswali kwa hao jamaa wanaokutukana maswahaba hawa. Sawa sawa? Huwezi ukaswali kwa sababu hiyo swala yao labda ujifunze kwamba hata wiki nzima namna ya kuswali. Wana swala za ajabu ajabu, yani hazieleweki swala zao. Kushika udhu tu kwanza utachanganyikiwa. Udhu tu wanavyoshika wa udhu. Umeelewa vizuri? Sasa mbona kule hatushirikiani? Na wenyewe wala hatuamini swala zetu kama ziko sawa. Wenyewe wanaamini swala zao ndio sahihi. Sisi tunaona tu hapa kuna maslahi tu ndo hapa yanatafutwa. Hamna lolote. Hizi hela hizi. Allahu Akbar. Na maneno hayo ukiyazungumza haya mabaya ni maneno ambayo hawayapendi kabisa wale wanaunga mkono hawa watu na wenyewe hawa watu wenye sifa hiyo. Lakini wanasiasa ya ajabu sana wakisimama mbele hivi, sisi hatutukani maswahaba. Kudanganya ule umma hapa, lakini vitu havifichikani. Unakuwa umejificha katika shamba la karanga, mgongo uko wazi. Inawezekana ujifiche katika shamba la karanga useme umejificha, inawezekana? Mtihani mtupu. Haya, tuendelee zetu. Ilikuwa kidogo nje ya darsa, tunatoa tahadhari. Tunapowasoma maswahaba tujifunze, tusikubali maswahaba wa mtume wakadhalilishwa. Na usikubali ukapewa fedha katika maisha yako ukaingia katika chama cha kuwatukana maswahaba. Nasema hivyo kwa sababu najua kuna watu ndugu zenu wamesomea Irani huko. Sijui wapi huko. Najua mmo ndugu zenu. Siku na siku mtakuja mtanunuliwa. Na haya nasema sana kwa sababu najua kaka zenu wamesomea wapi? Mairani huko na nini na nini. Sasa na wenyewe wanatakaga hivyo yani. Unapinduliwa. Kuna watu walikuwa na misimamo hapa wamenunuliwa, tunawajua jamaa zetu. Wako huko katika chama hicho. Na umwambie kitu. Abubakari ndo nani wewe? Abubakari ndo nani? Allahu Akbar. Kwa hiyo tunasema hivyo kwa kupeni tahadhari, kwa sababu najua ni ndugu zenu, kaka zenu wamesomea Shia. Umeshasikia vizuri? Msije mkaingia katika mtihani huo. Na tunafanya kuwasomesheni vitabu hivi makusudi ili mwajue maswahaba wa Mtume, kazi walioifanya, yale madhaifu yao ya kibinadamu hakuna aliyokamilika. Sawa? Lakini tizama kheri walizozifanya, basi yale madhaifu yao ni ya kila mtu, hakuna aliyokamilika. Alkamalu lillah. Kwisha habari. Tuko pamoja jamani? Wara al-Faruq sahibahu turaba Laila. Sikiliza, Sayyidina Umar alimzika, alimfunika udongo jamaa yake Abubakari usiku. Usiku ule kama vile alivyohusia, sivyo? Usiku ule alimzika. Wama intala sabahu, ilipochomoza asubuhi, hata kana awwala amali Ilikuwa kazi ya kwanza kama bi aliyosimama nayo, annahu nadaba, ni kwamba aliita nasa watu likitali fursi, kwenda kupambana na Fursi, kama vile vile alivyoagiza nani? Sayyidina Abubakar. Waraghabahum, akiwashajiisha fi dhalika, katika hilo, ashadda targhibi, kushajiisha kukubwa. Lakini yeye fujia, alifanyiwa surprise bi annahu, ya kwamba lam yastajibu lahu minhum ahadu, hakuna yoyote aliomuitikia. Uongozi una kazi, sababu ndio mwanzo mwanzo hapo mafitina fitna imetokea. Wadhalika lishiddati khashyatihim, na hiyo ilikuwa ni ile hofu yao kubwa, min fursi, ya kuogopa Wafursi. Lakini pale umetokea watu walioritaji, vita vilikuwa vikubwa. Wakatharat, na wingi, ma samiuhu, ya yale walikuwa wakiyasikia, an ba'sihim, kutokana na vita vyao, wabatshihim, na uwezo wao wa kupambana, kipigo chao kikubwa, mapambano yao makali. Kwa Waislamu wakasema hatutoki. Akaita siku ya kwanza. Falama kana yaumu tali, ilipokuwa siku ya pili, dan nasa karra, akaita tena karratan ukhra, mara nyingine, falam yulabbihi minhum ahad, hakuna aliyojitokeza. Waislamu wote nyuti. Hapa unataka kuoneshwa uongozi unataka subra kubwa, uongozi unataka busara, uongozi unataka akili ifanye kazi. Usiwe mtu wa maasira tu ovyo ovyo. Sasa mimi nakuiteni hamniitikii. Unajua kuna fikra za watu wanaamini kwamba uongozi ni kukubalika na kila mtu. Sio kweli. Sawa sawa? Kuna watu wanawapigia mifano, wanawanyoshea vidole baadhi ya mashehe kwenye mikoa fulani. Tizama shekhe fulani akubaliki kwenye mkoa fulani, shekhe fulani akubaliki kwenye mkoa fulani, shekhe fulani akizungumza watu labda hawamkubali, wanamkimbia na nini na nini na nini. Sio kweli. Wamekimbiwa mitume shekhe. Soma surati Nuhu tu uone jinsi walivyokuwa watu wanamkimbia Nabillahi Nuh. Leo hapa na Saidna Umar anaita watu wamuiti ki. Ikiwa mimi na wewe unaita watu watuki, watu hawamkubali kiongozi gani yule bwana, watu anawaita hawamuitikii. Hiyo sio hoja ya kuwa kwamba ndio unakubalika au ukubaliki mzee. Soma kwanza vizuri, usifate mkumbo tu wa chuki za watu na hasadi zao. Kuna mashehe wanachukiwa sana katika mikoa mbalimbali, wanapigwa fitina nyingi, lakini sio sababu ya kwamba eti ndio hawakubaliki. Kwa sababu sisi tunaangalia kukubalika kwa watu, hatuangalii kukubalika mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipimo cha mtu katika dini akutane na misukosuko. Sawa sawa? Unafika tu laini. Hama hiyo sehemu. Kila siku nawaambieni, unapoenda sehemu kutawala, kuongoza, alafu kirahisi tu kila mtu safi sana, huyu ndo anafaa, utakuwa una shida. Yaani wewe kiongozi utakuwa una shida. Sawa sawa? Utakuwa na nini? Una shida. Kwanza utaanzia misukosuko, ikuchuje. Si ndio Mungu amesema ahsiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la'lamanna alkadhibin. Si ndio Mungu amesema hivyo? Yaani Mungu atakupitisha, akuchuje, akuone. Baadaye lile kundi lilokuchukia ligeuke kuwa ndio kundi lenye kukupenda. Hapo ndo sasa unafaulu. Na ikiwa itaendelea hiyo chuki moja kwa moja, basi wewe ndio utakuwa una matatizo hapo sasa. Sio mwanzo mwanzo tu kidogo na nini eti ndo tayari. Kwanza uvumilie na nini, alafu ugeuze wale maadui zako wafanye wageuke kuwa marafiki zako. Alafu uangalie asilimia kubwa ndio ikukubali, asilimia fulani lazima itapatikana kukutukana na kukushambulia. Huwezi kupendwa na wote. Sasa wewe unataka kuwa kiongozi gani? Wewe utakuwa mzuri kuliko mtume? Haiwezekani. Sawa, mtume paka anafariki kuna watu hawakumkubali, sivyo ndivyo? Sasa wewe tena wapinzani wakubwa kabisa walijitokeza. Falamma kana yawmu thalith, ilipokuwa siku ya tatu, nadabahum, aliwaita marrata thalitha, mara ya tatu, falam yantadibu lahum minhum ahadun, hakuna aliyoitika. Sikiza kiongozi, na wakati unamzungumza huyu ni Saidna Umar, sawa? Kama ni wewe unajibashiria, umeita watu wako, jamani njooni tuna kikao Waislamu, hakutoki hata huyu. Sio kujiuzuru na kujiuzuru. Au ndio utaanza kutoa laana kuwaapiza Waislamu, hamna akili nyie. Maana kuna viongozi wanaga subira.
Wakikorofisha siku mbili tatu tu tayari ni maneno makali kwa Waislamu waumini wake. Ovyo. Wewe ufai. Soma tarehe uone watu wakubwa waliotutangulia, tunasema ndio salafu hawa, mambo waliopambana nayo. Sawa. Falamma kana yaumu rabi'u, ilipokuwa siku ya nne, kharaja ila nas, alitoka kwa watu, dayiqa sadri, kifua chake kimebana, dhiki, kasifa albali, akili yake haiko sawa. Wadaahum ila qitali fursi, akawaita kwenda kupambana na Wafursi. Faqama ilayhi Abu Ubaidi bin Mas'ud Thaqafi, akasimama kumwendea Abu Ubaidi bin Mas'ud Thaqafi, waqala, akasema ya amira almu'minin, ewe amiri wa Islam, laqad samina da'wataka, tumesikia wito wako, sawa, wa at'ana amrak, na tumetii amri yako, wa ana awwalu, na mimi takuwa ni wa mwanzo, man yastajibu lak, kukuitikia wewe matakwa yako, wa mai auladi, mimi na watoto wangu, wa ahli, na wake zangu, wa ashirati, na jamaa zangu wote tatoka. Fanfajarat asariru Umara, ukafurahika moyo wa Saidina Umar radhiallahu anhu. Wadabbat alhamia, ilitambaa hamasa fi suduri rijali, katika vifua vya watu wengine. Fa aqbalu ala indimami, wakaenda kujiingiza na kujichanganya ila jeshi alghazi, katika jeshi la wapiganaji fi sabilillah. Walamma iktamala jamu almuslimin, pindi ulipokamilika mkusanyiko wa Waislam, qala qailu minhum, alisema msemaji miongoni mwao, li Umar ibn Khattab, kuambia Umar ibn Khattab, wali ala jeshi, weka kiongozi katika jeshi, ahada sabiqina ila alislam min almuhajirina, mmoja katika watangulizi wa mwanzo mwanzo kwenye Uislam katika muhajirina au al-ansar au ansar, fahum arfa'u an-nasi qadra, kwani hao wana daraja zaidi na heshima zaidi katika jamii, wa adhamuhum sha'na, na mambo ni makubwa zaidi kuliko wengine. Faqala, akasema la wallahi, hapana, innama, hakika si vinginevyo, rafa qadrahum, kilichowainua heshima zao, wa adhama sha'nahum, na kukuza jambo lao, sabquhum, ni kule kutangulia kwao, ila salihati, katika mema, wa musara'atuhum, na kuchapukia kwao, ila liqai a'daillah, kwenda katika maadui ya Mwenyezi Mungu. Fa idha tathaqalu, pindi watapokuwa wazito, anil jihadi fi sabilillah, kutoka katika jihadi ya Mwenyezi Mungu, wa khaffa ilaihi ahadun, akawa mwepesi juu ya mwingine, ahadun ghairuhum, mmoja nje ya wao, kana huwa sabiqa, atakuwa huyo ndio mtangulizi, min dunihim, kuliko wao, wa aula, na ndio atakuwa anastahiki, ni bora zaidi, biriyasati alaihim, kuwa ni kiongozi kuwaongoza hao juu yao. Wallahi la uamiru alaihim, na mwapa Mwenyezi Mungu nitampa uongozi juu yao, illa awwal almuslimina, isipokuwa ni yule muislamu wa mwanzo, istijabatan lidai aljihad, kuitikia wito wa jihad ambao ni Abu Ubaid ibn Mas'ud. Thumma daa Aba Ubaid ibn Mas'ud Thaqafia wa aqada lahu raya, akamfungia bendera ala jeshi almuslimin, kuongoza jeshi la Waislamu, mutawajihi liharbi alfursi, likielekea akilielekeza akiwa ni mwenye kulielekeza jeshi hilo kwenda kupambana na Wafursi. Madha Abu Ubaid bijaishihi albaligh, alienda Abu Ubaid na jeshi lake lilofikia idadi 5000, watu 5000 mujahidi wapambanaji, wa mahu akhuhu, akiwa pamoja na ndugu yake, wa auladu, na watoto wake, thalatha, watatu, wa zaujatu, na mkewe. Wakana kullama marra bihayi, ilikuwa kila wanapopita katika mtaa, min ahyai al-arab, katika mitaa ya Waarabu, hadhahum, anawahimiza ala aljihad, kwenda kupambana, waraghabahum, na kuwashajiisha fil istishhadi, katika kupata shahada. Fama zala jaishu yanmu, jeshi liliendelea kukua, yanmu kuongezeka, wa yakburu, na kukua, maana zote ni maana, hata balagha 10,000 mujahidi, wakafikia watu 10,000 wapambanaji. Wasalat amba, ilifika taarifa jeshi almuslimina, ya jeshi la Waislam, alqadimi, lijalo, biqiyada, kwa utawala na uongozi Abi Ubaidi, ila masami alfursi, kwenye masikio ya Fursi, kwamba kuna jeshi limetoka likiongozwa na huyu bwana.
Fahashadu junudahum, wakakusanya wanajeshi wao. Waabbau quwahum, wakaandaa nguvu zao. Waabbau quwahum, wakaandaa nguvu zao, kwa maana wakajaza nguvu zao vizuri. Waazamu, wakawekania ala an yadhribu almuslimina darbatan qadhiya, wapige Waislamu kipigo cha kuwamaliza mara moja. La taqumu lahum ba'daha qaimu, asipatikane baada yao mwenye kusimama kwenye vita hivyo. Wajalu, wakawa ala qiyadati jaishihim, juu ya uongozi wa jeshi lao, adhima kubwa, min udhamaihim, kutokana na wale wakubwa wao. Yuda anaitwa Jabana. Wajalu ala maimanatihi, na wakamweka kuliani kwao mwa jeshi la makafiri, farisan shujaa min mashahir fursanihim, katika wanaojulikana maarufu kwa ushujaa wao, yukalu lahu Mardanu, anaitwa Mardani. Kwa alikuwepo Jaban na Mardani, wao ni mabingwa katika upambanaji wa kivita upande wa makafiri. Iltaka aljamaani, alikutana makundi mawili fi Namariq, katika sehemu inaitwa Namariq. Wadarat bainahuma raha maarakati tahuni, ikazunguka baina ya makundi mawili mapambano makali ya kivita yenye kusaga na kuacha watu wamesagika kama unga unavyosagwa nafaka zinavyowekwa katika yale mawe ya zamani. Tulisema raha ni mawe mawili, katikati inawekwa nafaka, alafu likizungushwa na mnyama, nafaka kama ni ngano, ni shairi, kama ni nini, inageuka unga mtupu. Anatumia mambo ya balagha. Abda walidhihirisha fiha, ndani ya vita hivyo, jeishul muslimina, jeshi la Islam, bikhiyadati Abi Ubaidi, likiongozwa na Abi Ubaidi, min dhurubi albasala, kutokana na aina ya ushujaa, walbadhli, na kujitoa. Ma zalzala aqdam alfursi, kujitoa ambako na ushujaa ambapo uliutigisa jeshi la Wafursi nyayo zao, wakarudi nyuma. Walhaqa bihim alhazima almunkara, wakakutwa na kushindwa kubaya jeshi la maadui. Wamazakahum sharra mumazzaq, na alilichana na kulisambaratisha, kulichana vibaya na kulisambaratisha kuliko kubaya mno. Faqaa Jabanu, akatoka Jaban, akapatikana Jaban qaidu jeshi, kiongozi wa jeshi, fi asri jundiji, kuwa ni katika mateka wanajeshi, min junudi muslimin, katika wanajeshi wa Kiislamu, akawa ametekwa huyu kamanda wao wale wa Fursi. Yuda Matra, anaitwa Matra ibn Fiddat at-Taimi, sahaba huyo ndo alikamata Jaban. Waqama Mardan, na Mardan na yenyewe ile bingwa alosifiwa akawa amekamatwa fi asri jundi, akiwa katika mateka, ameshikwa matekwa na wanajeshi akhari wengine. Yuda anaitwa Aktala ibn Shammahi al-Ukaliya. Fakatala Aktalu asirahu, huyu Aktalu alimuua mateka wake. Alimuua nani? Jabani, sivyo? Alimuua nani? Hapo kuna maswahaba wawili. Jabani alitekwa na nani? Mardani alitekwa na nani? Asema Jabanu kaidu jeshi, alikuwa ni kiongozi wa jeshi. Waka Jabanu alipatikana Jaban kaidu jeshi, kiongozi wa jeshi la Wafurusi, fi asri jundi min junudi almuslimina, Yuda Matra bin Fiddat Taimia. Huyu Jabana alikuwa katika mikono ya nani? Ya bwana mmoja anaitwa Matra bin Fiddat Taimia, sawa na Mardan, sawa, kamanda huyu, fi asri jundi akhar Yuda Aktala bin Shamakh. Sasa huyu Aktala bin Shamakh alimuua nani? Mardan, si ndivyo? Ndio fakatala Aktalu asirahu. Huyu Aktala alimuua nani? Mateka wake. Amma Jabanun faqad adraka, aligundua anna asirahu, kwamba yule alomkamata mateka, lam yaarifu, hakumjua kama ni kiongozi wa kijeshi. Fajala, akawa yatadhallalu lahu, akidhalilika kwake, wayudhhiru lahu dhafa, akidhihirisha unyonge, wala ajzi, na kushindwa, wataqadduma sinni, na umri wake mrefu ulioenda. Wayasaluhu, alikuwa akimuomba ayuaminahu ala nafsihi, ampe amani ya nafsi yake, wayumanihi, na akamtamanisha bima yashau min alata, kwa yatakayo katika vipawa. Fashfaqa alayhi, akamhurumia matarun, wa amanahu, akampa amani, wa atlaka saraha, huwa akamwachia uhuru. Lakini na Jabana, lakini ujabani makada yatakhallasu, kabla hajamwachia min baini yadai asiri, Sawa, hata arafahu jundul muslimin, wakawa wamemtambua wanajeshi wa Kiislamu, wakabadhu alayhi, wakamkamata. We amna huyu kamanda katika makamanda wa maadui, majeshi la maadui. Watau bihi ila qaidi jeshi, wakampeleka paka katika kamanda wa kijeshi Abi Ubaida. Waqalu, wakamwambia hadha Jaban, huyu Jaban qaidu jeshi al-Furs, kamanda wa upande wa jeshi la Wafursi. Walaqad amanahu, amepewa amani ahadu na mmoja junudi almuslimina, wanajeshi wa Kiislamu. Wa huwa la yarifu, na yeye alikuwa hamjui. Thumma asharu alayhi biqatlihi, kisha wakamshauri wamuue. Faqala, yule kamanda wa kijeshi ambao ndo nani? Abu Ubaida, sivyo? Faqala, akasema wallahi la aqtuluhu baada an amanahu, hatuwezi kumuua baada ya kuwa tayari ameshapewa amani. Falmuslimuna, sikiliza maneno haya, falmuslimuna kaljasadi alwahidi, Waislam ni kama mwili mmoja. Ma lazima ba'dahum, lile linakuwa ni lazima kwa wengine, faqad lazimahum jamia, limewalazimu wote. Midhali ukaisha mpa amani, basi na sisi wote lazima tutekeleze ile amani aliyompa. Hali hiyo. Istaslama jundu almunhazimun li Abi Ubaid, sawa bana, lilisalimu amri jeshi la walioshindwa kwa Abu Ubaida, wasalahu ala an yadfa'u lahu jizya, wakapatana kwake ili watoe wampe jizya kodi. Wajau lahu binafaisi taami wal akhbisati, wakamletea chakula kizuri. Wal akhbisa, akhbisa ni aina kama chakula cha halawa halawa hivi, halawa si mnajua eh? Falamma wadauha baina yadayhi, pindi walipoweka kile chakula kitamu mbele yake, a'radha anha, alikipuza, alikataa. Wakala, akasema hal akramtum junda almuslimina jamia, sikiliza hiyo. Je, mmewakirimu kuwapa wanajeshi wa Kiislamu wote bimithli ma tukrimunani bihi, kwa mfano wa hivi mlionikirimu mimi kwa chakula hichi? Faqalu, wakasema inna dhalika lam yatayassar lana liyauma, hakika jambo hilo alikuwa lepesi kwetu sisi kuliandaa. Wasanafaluhu ghada, tutafanya hivyo kesho. Faqala, akasema irfauhu, ondoweni hapa, fala hajata lana bihi, hatuna shida nacho chakula. Sema maneno haya. Aliuliza kwamba na wanajeshi wangu mmewaletea chakula kama hichi. Tazameni Uislamu wa zama hizo, so huwa hivi sasa zinakuja milioni 300 kwa shekhe. Bwana, unajua Waislamu hizi za msaada, Waislamu wapewe nguvu 1 2 3 4 5 6. Shekhe, hata mjui zilizopita na bado kesho mnaombwa na mchango msikitini. Wallahi Waislamu la, hawa ndio baadhi ya viongozi tulionao katika hii dini. Ndio maana ukitaka kumpa fikra za kumtoa pale atakuua kwa uchawi. Kwanza paka pale alipo ana waganga zaidi ya 15. Kila sehemu, kila kijiji ana mganga. Tena si mganga, mchawi. Sasa usifikiri kwamba watu wanaogopa kuwatoatoa hawa watu, baadhi yao ni kwa sababu eti hivi. Wanajua ni watu hatari. Sawa, namtoa lakini na mimi nijiandae. Sawa. Utakuwa kila siku na bwana tumbo la kuharisha tu. Hacha mtu kabisa kwambia, anitoe. Aje akaya, hamna neno. Mzee. Mzee, kwa nini na ya nini mzee kwenda kuwatoa watu kwenye nafasi zao? Waache mpaka wafe, wataenda kujuana na Mungu wao huko. Sawa bana. Tofauti na hapo unaenda kufa wewe, unaenda kuumia. Kwa sababu mtu paka kakaa pale katengeneza maisha, alikuwa hana gari ana gari, alikuwa hana nyumba nzuri ana nyumba nzuri. Watoto walikuwa hawasomi mashule huko maboding, wanasoma kwa sababu ya hela za msikiti, kwa sababu ya misaada inayokuja, kwa sababu ya shehe. Umeshasikia vizuri? Kwa sababu wakati watu wanapoongea na wale watu wale viongozi, nyie hampo. Mtu anakuja kwa sura ya dini pale Uislamu, jamani nataka nitoe msaada, sawa, mna neno. Yeah. Zinakuja, mnaona tu shekhe ananenepa. Shekhe ananenepa, shekhe maisha mazuri. Shekhe alikuwa mweusi anaweza kuwa mweupe. Wewe tazama mwanzo mwanzo walikuwa watu wamechoka choka sana, lakini akiwekwa tu mwaka anaweza kuwa mweupe, anang'aa. Mnashangaa huyu mbona adhofiki tena? Naam, Uislamu unamnenepesha alafu Uislamu kwake unakonda. Kwa ufupi wallahi tukisoma vitu kama hivi ni raha, wakati mwingine inabidi tusimame tupige story kidogo, sivyo? Kwa hiyo utakuta sasa Muislamu, nyie watoto msifikiri kwamba anawaambieni ni mambo ya maskhara. Ni kwamba sio rahisi mtu kumtoa kwenye nafasi ambayo ameshatengeneza uchumi wa maisha yake yeye na familia yake. Anakuua. Umeelewa vizuri?
Ndio hivyo, someni, msiende kutafuta nafasi za watu. Kaa zako pembeni kabisa. Tofauti na hapo unaenda kutafuta matatizo yasiyokuwa ya lazima. Utaumia kabisa. Sio mchezo. Mimi hapa sitoki hapa. Hapa, hapa. Sasa mwene kututaka aje hapa. Na kweli. Sasa sio eti ni mtu anasema hivi, anajua wapi anakwenda. Ni kweli utafanikiwa kumtoa, lakini hutachukua muda nawe mrefu unakufa. Ni vitu tumeviona, fitna hizi zipo na zinaendelea. Sasa kaa zako nyumbani, fanya dini, swali, fanya mambo mengine unayoweza, nafasi za watu waachie wao. Umeelewa vizuri? Ukitaka kumtoa mtu kwenye nafasi yake, na wewe uwe umejipanga, ujue kabisa sio vita ya maneno na nini, ni vita hasa kushikiana uchawi. Hii nakwambieni kabisa ni hivyo. Na hizi vita mara nyingi una ile misikiti yenye maendeleo ile ina manyumba ya wakfu, sawa? Msikiti umekaa vijijini. Mnakuulizeni nyie, mmeshasikia kelele kwenye msikiti wa kijijini ambao hauna chochote? Hauwezi kusikia kwa sababu hamna hela. Umeelewa vizuri? Misikiti yenye kelele yote ni ile iliyo katikati mjini na ina maendeleo, ina kila kitu. Na ina watu hivi. Wateja wamejaa mle. Akipiga Ijumaa yake moja laki imepatikana laki na nusu. Ijumaa zako 10 wana hela ya kutosha. Maisha yanakwenda, wanasomesha watoto, wanafanya hivi, maisha yanakwenda vizuri. Sasa sio rahisi kuwatoa watu kama hawa katika nafasi zao. Waacheni, yaani mimi nikuwapa nasaha jamani. Basi sawa bwana. Basi mnatazama na upande wa pili, basi mnakula, mnapuliza, mnakula mpaka mnajisahau. Kweli panya basi anakung'ata huko anakupuliza, unaamka asubuhi na kidonda. Tumeelewana vizuri lakini. Kwa hiyo tunaposoma tarehe ya Uislamu, unaona picha ya wale waliokuwa kule nyuma, walikuwa ni watu wa aina gani, na sisi je tukoje? Jamaa anakataa kula vitamu, anauliza wanajeshi wake kwanza, na wale wamepata hii ndio sivyo, rudisha chakula. Chakula kilirudi. Haya bwana. Thumma damat ainahu waqala, kisha macho yake akatoa machozi akiwa anasema bi'sa almar'u, bi'sa almar'u, nitakuwa mtu mbaya. Abu Ubaida, mimi Abu Ubaida, in huwa sahiba junuda almuslimin, ikiwa nimesuhubiana na wanajeshi wa Kiislamu, min diyarihim. Sikiliza maneno haya, tutafafanua tena. Kuwatoa kwenye majumba yao, wantazahum, nimewatoa min baini ahlihim, wakiwa baina ya familia, ndani ya familia zao, wa auladihim, na watoto zao. Thumma astaathara min dunihim, kisha nijifadhilishe mimi niwaache wao bishaini, kwa kitu kidogo tu, haiwezekani. Sasa tizama, kuna watu wameanzisha taasisi, sawa, labda wakati walianzisha taasisi walikuwa watu 10, kikundi cha watu 10 au 15. Mwanzo hamna hela, wanapigana, sasa. Lakini baada ya hapo wakawashirikisha na Waislamu wengine, lakini taasisi na watu kama watano hivi, wakaweka nembo kwa tunajenga nyumba ya labda hospitali au shule au kitu chochote kikubwa. Baada ya hapo wamekwenda sasa, hela zinaanza kuingia kwenye ile taasisi. Sasa utaona ile kundi la watu 15 wanatolewa wote, anaweza kubaki watatu tu wenye nguvu, ndio ile taasisi. Ndio unasikia vurugu zinaanzia hapo. Yaani kwa maana kwamba tamaa zinawashika baadhi ya watu, wale viongozi walioanzisha ile jambo, alafu wanawasahau na hawa wengine, wanaona kama mgao ukamiliki, tunapunjika watu watoe, tubaki sisi tutakuwa tunapata migao mikubwa mikubwa. Na Waislamu nyesi mlitangaziwa ni shule ya Kiislamu. Kumbe ni shule ya watu hao wawili au watatu, sawa, au mmoja ndio bosi. Lakini huku ili wapate wateja lazima mtangaziwe sura ya Uislamu. Na Waislamu wakisikia da Uislamu, alafu mnapewa maneno mazuri huko nje. Unajua lazima wanawake watibie na wanawake wenzao. Rai nzuri, japo kisheria sio lazima. Sawa sawa. Kwenye dharura hata mwanaume anamtibu mwanamke au mwanamke anamtibu mwanaume, sheria haijakataza. Lakini tunataka tule ustaarabu. Sawa sawa. Nani? Sasa ukitizama kule nje zile fikra nzuri kabisa zinavutia, mtu anatoa laki, laki mbili, milioni na nini na nini. Subiri ya mambo yakamilike.
Ndio utapoamini kwamba huwa ni Waislamu, kumbe ilikuwa ya Waislamu, walikuwa watu wawili. Haya ni majanga yameleta mfarakano mikubwa katika miji mingi. Yanaanzishwa taasisi kwa lengo la mapiga hela, na watu wametajirika, walilahi alhamdu, wametajirika mno. Na siku ya kiyama sijui ndio utajiri wataenda nao hivyo hivyo, au watakutana na balaa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mola atusalim salama. Kula kidogo cha halali, hata kama utakuwa mtu aina gani, shinda njaa, lakini ukila umekula cha halali kuliko kula vingi na vizuri vya haramu, vitakugharimu, kwa sababu uhai sio endelevu, ni wa muda mfupi, unazimika kama unavyozima switch ya tabu tabu, umekwisha, haurudi tena, uenda kupambana na yako. Sasa wenzetu hawa walisema hapana, siwezi kujitanguliza mimi, sawa, siwezi kujitanguliza nikawaacha hawa, kwa sababu hawa nimetoka nao wapi? Mbali. Sasa kuna watu wamefika, wameenda pamoja, walipoanza kwenye mafanikio, kuna watu waliwaacha njiani wakawatupia mbali, rudini, tokeni, wamewasahau kabisa. Alafu nabakia waja wako pembeni, unamwona yule bwana yule tulianza naye kabisa kwenye taasisi, wallahi tulianza naye. Vipi mwana huko huko? Ah, sikaniache. Hivyo msimuone bwana. Mimi kabisa, mimi ndio nimefanya hivi na hivi na hivi. Mimi nilifanya hivi na mwingine, mimi nilileta chumvi, mwingine mimi ndio nilileta mboga siku kwa kikao. Tunaweka kikao cha kwanza kilifanyikia nyumbani na mkeka nilileta mimi. Sawa. Lakini kusaidie. Wajanja wamekubindua. Jamaa kakaa pale. Sasa huoni kama ni tatizo hilo? Sawa. Kuna watu paka wamepata labda uongozi, ushehe, wamepiganiwa na watu mbalimbali. Lakini baada ya kukaa pale kageuka wote. Wote kawageuka. Ndio maisha ya watu tulionao hivi sasa. Sasa haya yasitushughulishe sana, na tuombe Mungu atuhifadhi nafsi zetu, tujue akhera ipo karibu yetu kuliko hii dunia tulionayo hapa. Asema la wallahi la akulu shay'an mimma ataitum bihi, sili chochote katika mlivyovileta, wala mimma afaa Allahu bihi alaina, wala vile Mungu alivyotoa kwetu sisi minal ghanaim, illa ma yaakulu awsatu jundi min junudi muslimina, isipokuwa nitakula kile kinacholingana na wanajeshi wangu katika wanajeshi wa Islam. Kile watachokula wao na mimi ndio nitakacho kula. Farafauhu, ondoeni chakula kikaondolewa. Atoeni hapa, sitaki. Sawa. Sheikh anaweza kwenda kwenye shughuli na wanafunzi wake, akawasahau wanafunzi wake, akasahau hata kuwauliza mmekula, hamna. Mradi akashaletewa kule ameshasahau kama alienda na chuo. Sheikh kashasahau kama alienda na wanafunzi. Midhali kashaletewa kuku kule high table na nini, wala hata habari. Vipi wala mmekula? Hatari. Hatujala sheikh, twendeni sasa. Na mchana mnasubiria nini? Kasumba ya wengi hiyo. Jamaa Abu Ubaid al-Ghanaima alikusanya ngawira, wakana fi jumlati ma ghanimahu, ilikuwa jumla katika ngawira alizozikusanya nau ni aina min fakhiri tamri, ya tende za fahari za ghali kabisa nzuri, yuda narsiana, zinaitwa zo tende, jina lake Narsian. Unajua tende kuna majina mengi ya tende. Wadhalika, na tende hizo nisbatan zilinasibishwa ila Narsi, na Narsi ibn Khalati al-Malik, mtoto wa mjomba wake mfalme. Si ndio hivyo? Ibn Khala mtoto wa shangazi yake na huyo al-Malik. Wa innama nusiba ilayhi li'annahu, kwani hakika bila shaka alinasibishiwa yeye tende hizo kwa kuwa yeye staathara, alizifanya ni zake yeye maalum, biziraatihi, kwa kuzilima, wa hadharaha, na alizipiga marufuku ala ghairi minan nasi, watu wengine wote wasile tende hiyo. Kwa tende nzuri sana. Wakana Maliku Faris, alikuwa mfalme wa Fursi, yahusu nafsahu, akizihusisha mwenyewe nafsi yake, bihadha nao alfaridi min atamri, kwa hii aina ya kipekee ya hizi tende.
Fala yaakuluhu ahadun, alikuwa hali yoyote, illa huwa, isipokuwa yeye, wa usratuhu, na familia yake. Wa man shaa, na yule anayemtaka, ayukrimahu, kumkirimu, bihadiyati minhu, kwa zawadi kutoka kwake. Fawazahu Abu Ubaidin ala alfallahi alfursi, zile tende alipozipata Abu Ubaidi alizigawa kwa wakulima wale wa Kifursi, alladhina, ambao kanu walikuwa yagrisunahu, wakizilima na kuzipanda, wayajnunahu, na kuzivuna, wala yadhukunahu, wala walikuwa wazionji. Fawazaahu Abu Ubaida imeshatoka hapo eh? Wabatha bikhumsihi, fungu lake la tano akalituma ila baiti mali almuslimina, katika benki ya Kiislamu fil Madina, Madina. Wakataba ila Umar ibn Khattab, akaandika barua kwa Umar ibn Khattab, yakula akisema, inna Allaha at'amana mata'ima, hakika Mwenyezi Mungu ametulisha vyakula, kanat akasira, vilikuwa ni vya watu wa Kisra. Akasira ni jamu ya Kisra ile ya wafalme wa Iran. Tahmiha, wakizihifadhi, watakhtasu biha, wakizifanya ni maalum kwazo, min duni raiyatiha, nje ya viongozi raia wao, hawali hizo isipokuwa wenyewe tu viongozi. Fahababna, tumependelea, antarauha, uzione ya amira almu'minin, litashkuru llaha ta'ala ala in'amih, shukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema zake, wa ifdalihi, na kule fadhila zake kutufadhilisha. Balaghat amba'ul hazimati almunkara, ilifika taarifa ya kushindwa kuliko kubaya, allati ambako halati bilfursi, kuliwakuta wafursi, masami ya kabirihim Rustum, katika masikio ya mkubwa wao Rustum. Wa arafa, na katambua mahalla bijabana, iliyomkuta Jabana kuuliwa, si ndivyo? Ndio aliuliwa huyu. Wa qaidi maimanatihi, na kiongozi wa upande wake wa kuume. Fastashata ghadaba, akapandisha hasira. Wakabura alaihi, na aliona ni jambo zito juu yake. Antahazima juyushu lfursi, kushindwa majeshi ya kifursi. Almudhaffaratun, yani kupata ushindi. Amama hadhihi alqillati alqalila, mbele ya hichi kikundi kidogo. Min alarabi, cha Waarabu, alhufati alura, watembea peku uchi wasiokuwa na nguo. Fajamaa khassatahu, akawakusanya watu wake maalum. Waqala lahum, na akawaambia, ayu lajami ashaddu ba'sa, ni waajemi gani wenye vita vikali, ala alarabi, juu ya kupambana na Waarabu, fi ma tarauna, katika yale mnayoyaona. Faqalu, akasema, innahu Bahmanu Dhulhajib, yule tumemsoma nyuma mwenye nguvu ni yule Bahmanu Dhulhajib. Faqala, akasema, asabtum, kwa kweli mmepatia. Thumma stadaa Bahmana, kisha akamwita Bahmana, wa aqada lahu liwaa, akamfungia bendera ala 80,000, ya watu 80,000, min ashiddai muqatilina, kwa ile nguvu katika wale wapambanaji wake. Unakumbuka wenyewe wako wangapi? 10,000 kwa watu 80,000. Sijui mnapigana Waislamu 10,000, sawa? Alafu likakuja jeshi la watu 80,000. Wajala fi jaishihi 20 fila, na aliweka katika jeshi lake tembo 20. Lam tara lainu, jicho alijapatapo kuona, adkhama minha, wakubwa zaidi yake, wala aqwa, wale wenye nguvu zaidi. Fasara Bahmanu bihadha aljaishi lajibi, aliondoka Bahman na jeshi hili kubwa, hata nazala shatuhi lfurati, mpaka akafika nchi kavu ya Furati, mto Furati. Sharqi biqurbi, sharqi upande wa mashariki, biqurbi min mawqi al-Kufa, karibu na maeneo ya Kufa, ambao nilimuona jamaa yetu mmoja katika viongozi hao wanaotukana maswahaba yuko huko. Juzi juzi nilikuwa natizama katika mtandao, yupo huko katika mto Furati, anatoa maelezo kidogo. Amma Abu Ubaid, ama huyu Abu Ubaid, faqad tawajjaha bijundihi, alielekea na jeshi lake wa askara. Faqad tawajjaha bijundihi wa askara ala dhiffati nahri. Faqad tawajjaha, alielekea bijundihi na jeshi lake, wa askara, akapiga kambi ya kijeshi, ala dhiffati nahri, ukingoni mwa mto Al-Furati, almuqabilati, ukiwa ni wele kuelekea limuaskari al-Fursi, Jeshi la Wafursi, kambi waliweka kambi ya kijeshi Wafursi, yani hawa wako ukingo huu na hawa wako upande ule, wameelekeana, afu katikati mto mkubwa wa Furati ambao uko Iraki huko sasa. Sawa. Fakataba Bahmanu, akaandika barua Bahman ila Abi Ubaidi, yaqul, kwenda kwa Abi Ubaidi kisema, imma an ta'buru ilaina, ima uvuke utuije sisi, wala namuddu lakum yadan, sisi hatutokunyosheeni mkono, bisuin, kwa uovu, inda uburikum, wakati wa kuvuka kwenu mto huu, wa imma na imma an na'bura ilaikum kadhalika, ama sisi tuvuke tuwaijieni nyie huko. Faqala Abu Ubaida, Abu Ubaida alisema, liman haulahu, kuambia waliomzunguka pembezoni mwake, la yakunu alfursa ajraa minna ala almaut, hawawezi kuwa wafursi ni wana ujasiri kutushinda sisi juu ya kufa. Waazama ala aluburi, wakaweka nia ya kuvuka, ala raghmi, licha ya kuwa min muaradhati kathiri, kutokana na kupinga kwa wengi, min rijali, katika watu wake walisema hapana, aje yeye, aje yeye. Lima azama alai, kwa yale aliyeamua. Wa alama alfursa bidhalika, na aliwajulisha mafursi kwa hilo kwamba sisi tunakuja, ni watu tunaopenda kufa kuliko kuishi. Hivi sasa mambo yamegeuka, eh? Tunapenda kuishi kuliko kufa. Ndio maana Uislamu wenyewe ndio huu wa madili tu. Wa fi lailati allati sabaqat al-ubura, na usiku ambao uliotangulia kuvuka kule, ra'at zawjatu Abi Ubaidi, mke wa Abu Ubaidi aliona fima yarahu naimu, katika yale anayaona mlalaji, aliota ndoto, anna rajula, kwamba kuna mtu habata minas samai, ameshuka kutoka mbinguni, wa mahu ibriqun, na akiwa pamoja na birika, fihi, ndani ya birika lile, sharabun, kuna kinywaji, fasaka minhu zaujaha, akamnywesha kupita birika ile mumewe, wa akhahu, na ndugu yake, wa auladahu thalatha, na watoto zake watatu. Falamma qassat ru'yaha, pindi mama huyo alipoelezea ndoto yake, ala Abi Ubaidi, kwa mume wake Abi Ubaidi, qala laha, Abu Ubaidi alimwambia mkewe, bushraki, ni furaha hiyo, bishara umepewa. Faqad kutibat liya shahadatu, ndoto hiyo inatafsiri kwamba mimi nimeandikiwa kufa, ana mimi wa akhi, na kaka yangu, wa auladi, na watoto wangu watatu. Hiyo ndoto tafsiri yake ni hivyo, nimeandikiwa shahada. Thumma waqafa fi jundihi, muda ule ule akasimama kwenye jeshi lake yule bwana. Waqala, akasema, ayuha nnasu, enyi watu. Tizama watu walivyokuwa na thika na kujiamini kwa ajili ya Allah. Akasema, in kutitu, ikiwa nitauliwa, faamiru alaikum akhi Hakama, mfanyeni kiongozi kwenu nyinyi ndugu yangu Hakama. Fa in kutila, ikiwa atauliwa, faamiru waladi Wahaba, mwapeni utawala mtoto wangu Wahaba. Fa in kutila, akiuliwa, faamiru akhahu Malika, mpeni uongozi ndugu yake Malika. Fa in kutila, ikiwa atauliwa, fa amiru akhahu Jabra, mpeni uongozi ndugu yake Jabra. Fa in kutila, ikiwa atauliwa, fa amiru al-Muthanna, mpeni uongozi Muthanna ibn Haritha Shaybaniya. Thumma amara almuslimina bilubur, kisha akawaamrisha Waislamu kuvuka. Fasadau bil amr, wakatekeleza amri ya amir. Watafiqu yatadaffaquna nahwa shatii shirqi, wakawa wakiruka wakienda katika upande wa nchi kavu ya shirki, bin nahari, katika mto, minan nahari, kutokana na ule mto, kama yatadaffaqu sailu, kama vile maji au mafuriko au zimba au mumbu yanavyokuja kwa kasi, ndio alivyovuka ule mto. Waaburuhu fauka jisrihi nasabuhu hunaka, waabaruhu, na wakavuka fauka jisri, juu ya daraja, nasabuhu, waliolisimika, hunaka, huko juu. Hapa tusimame kidogo. Ndoto unaweza ukaiota wewe ama ukaotewa na mwingine. Na mtu akikuotea ndoto vizuri, uende mueleze, mimi nimekuotea 1 2 3. Sawa sawa, eh? Lakini ikiwa ina ishara ya kheri, ikiwa ina ishara mbaya, mtu amesema usizungumze ili isije ikadhuru watu. Sawa. Na jisri ni haya madaraja haya kubwa.
Kama haya yamejengwa Dar es Salaam huku kwetu, tupigie mfano maana tukisema Dubai wapi hamna, mjafika huku. Tutajie Dar es Salaam huko Kigamboni, sijui wapi wapi pale. Wapi wapi pale tena hapa imejengwa hapa wapi? Standard Bridge sijui nini wapi. Wapi pale baharini pale. Sheikh
Tanzanite Bridge Aga Khan.
Aga Khan pale. Au hawajafika, lakini tunahadisha hata siku mkifika ndio yetu jasri zile. Zile ndio zinaitwa. Sawa bwana. Kwa hiyo huyu bwana akaota ndoto kwamba anapata kufa, anaenda kufa. Ameiagua mwenyewe ndoto yake. Walamma altaka jaishani, pindi alipokutana majeshi mawili, ala al-ardhi al-mara, katika ardhi ya mapambano, fuji almuslimuna bilfiala, ghafla walijua Waislamu na matembo allati ambayo taqaddamu jeishu al-fursi, ambayo ilitangulia jeshi la Wafursi. Waqad thubitat ala dhuhuriha, yamewekwa imara katika migongo yake, wariqabiha, na vipandwa vyake, aghsanu kathifa, mipande ya miti makubwa, min safi nakhli, katika makuti ya mitende na miti mingine. Yani kama vile nilimti linakuja, yani wamefunga juu ya ile matembo matawi ya miti. Watu vita za zamani hizi ndio ilikuwa vita za ushujaa. Hii unakaa ndani tu, unakaa laptop kwako na unalipua huku za uoga hizo. Zile za zamani ilikuwa ni uso kwa uso, njoo tupambane. Zile picha za Kichina mzee. Hii ndio ilikuwa inaonyesha ujasiri.
Safi
Safi. Safi ni makuti, safi yale makuti ya mitende au makuti ya migazi, michikichi. Wa uliqat alaiha ajrasu, lakini waliwaning'inizia kengere kabiratun, kubwa, mujaljila, kila analialia king. Fabada kullu filin, akaanza kila tembo, minha, ndani yake, kaannahu jabalun. Fabada, wakadhihirika, yani wakaonekana, kullu filin, kila tembo mmoja, minha, katika wale tembo, kaannahu, kana kwamba jabalu ni mlima, mushajjarun, yenye miti mingi, yamsha lal ardh, tembea juu. Fahabaha, wakaohofu, wakaogopa wale tembo, junudul muslimina, jeshi la Waislamu, alladhina lam yakun lahum ahad biha min qabl, walikuwa hawana uzoefu na mambo hapo zamani. Wa ajlafat minha khuyuluhum, wale farasi wao waliokuwa nao waligeuza mbio. Farasi wa Waislamu kutana tembo hapo waliogopa mbio. Fa aikana Abu Ubaid, akawa na yaqini Abu Ubaid bi annahu, ya kwamba la budda lahum min an yaqdi ala alfila, ni lazima afanye utaratibu wa kuwamaliza wale tembo, wa furusaniha, na wale mashujaa wake, hata yuhaqika lijeishihi nasra, ili kuweza kupatikana katika jeshi lake ushindi. Fanada bijunudi almuslimina, akanyanyua sauti kuita jeshi la Waislam, an aqbilu ala alfiala, wawakabili waende wale matembo, waqtau hazmata, wakate ile mikanda yao, waqlibu rijala min fawqiha, wawatoe wale watu juu kule juu ya wale tembo, watanuha, wawachome fi makatiliha, katika maeneo yao ya kuwaua. Yani kuna sehemu ukipigwa unakufa kama mmecheza judo, kuna sehemu ukifinywa kidogo unapoteza uhai. Wa ha ana dha madhin amamakum, mimi sasa naenda mbele yenu, natangulia. Sio kwamba anasema afu kaka zake pembeni kama viongozi wetu. Nyanyua tafari la msingi ya msikiti, kazi yake baada anaonyesha fimbo tu. Hapa, hapa. Mwinyi machezo. Baadhi, lakini wengine wengi wanapiga kazi. Sawa bwana. Kwa sababu uzuri wetu sisi ukitwa shekhe tuna mikono milaini, unafikiri unakandaga chapati tu. Takiwa ukakamae. Tulisoma ile Hilyati Talib, unatakiwa uwe na khashin kidogo, mwili wako mkakamavu na nini na nini. Hata ukimshika mtu anahisi kama ameshikwa na nani. Mkono unachoma choma, una miba miba na nini. Unataka mtu hataki kukanyaga hivi, uishi umekanyagwa na mwiba, miba ndio imekanyaga. Kumbe ni gwambala zimechachamaa vizuri mno. Kaka unaregea regea hapa. Unafikiri unavaa baibu wewe vipi wewe hapo mtoto wa kiume? Acha ushamba. Ah, subutu. Mkono wa kulea michembe utaweza huo. Wama in atamma kalamahu, pindi alipokalimisha maneno yake, hata akbala ala alfili alakbar, akamwendea yule tembo mkubwa, faqata hizamahu, akakata ile mikanda yake, wa arda alfaris, akamwangamiza yule shujaa mpambanaji, alladhi ala dhahri, aliyo juu ya mgongo wa yule tembo. Lakini alfiala, lakini yule tembo, malabitha, kukamda, andarabahu bikhurutumihi, alimpiga huyu Abu Ubaida kwa ule mkonga wake, darbata, Pigo ambalo alqathu fil ardi, lilomtupa ardhini, thumma dasa alai, kisha akaanza kumkanyaga biadai, kwa miguu yake, wasarahu, na kamua. Tembo akikukanyaga tu umekufa, sawa? Akikuka yani wala hamna haja sio, yani akikukanyaga tu kidogo akhera, sawa. Tawala ala qiyada, akatawalia usimamizi min baadi, baada yake Abi Ubaida min baadi Abi Ubaida akhuhu al-Hakam, kama alivyosema. Fakhara saria shahida, naye akaanguka chini akafa. Fatalahu ibnuhu akbar, akafuata yule mtoto wake mkubwa. Falahika bi abihi wa ammihi, akamfuata babake na ami yake, naye akafariki. Fatalahu ibnu thani falahika bihim aidha, wote wakawa wanafariki hivyo. Fatalahu ibnu thalith, akafuata mtoto wake watatu. Faala ila ma ala ilayhi, akaelekea kule alipoelekea abu babake wa akhu na ndugu yake wa ammu. Fatahaqaqat ruya, ndoto ikawa imethibitika, zaujati Abi Ubaidi, ya mke wa Abu Ubaidi. Wasaha ta'wilu laha, na ikaswihi tafsiri yake ya ndoto hiyo. Haithu kutibati shahadatu lahum jamia, pale walipoandikiwa shahada wote. Utaona namna gani tunasema bado wacha Mungu walikuwa wanayo bishara mpaka leo. Kuna mtu anakufa anaaga, tuambia jamani, njoo mnataka niwaage. Aage, mimi tena sina siku za kuishi hapa. Tayari kishapata bishara. Kuna watu Mungu amewapa fursa hiyo, anasema mambo yake yote ya muhimu, anakufa hana deni na mtu. Sema mimi tayari naona safari yangu imefanyaje, imefika, naelekea kwa Mola wangu. Anahusia vitu vya maana, sawa. Anasema bishara. Na bishara zinakuja kwa namna nyingi. Kuna mtu anadondoka zake tu, hajahusia wala ni Mungu atusalimie na vifo vya namna hii, anaacha balaa kubwa huko nyuma. Lam yuhaqqiq almuslimuna fi hadhihi alwaqi'a allati dunyat biwaqati aljisr ma kanu yarjuna min nasr. Sawa bana, si ndio tumemaliza na kumaliza hapo eh? Lam yuhaqqiq almuslimuna fi hadhihi alwaqi'a, hawakupata Waislamu, haikuhakikika kupatikana kwa Waislamu katika tukio hili allati liloitwa du'iyati, allati du'iyat ambalo liloitwa biwaqati jisri, tukio la daraja, ma kanu yarjunahu, yale walikuwa na taraji, min nasr, na ushindi, ghaira isipokuwa annahum wao malau quluba a'daihim ru'ba, walijaza nyoyo za maadui zao woga, washahanu afidatahum rahaba wa khawfa, wakajaza katika vifua vyao rahaba, tisho na woga. Walaqad kanat waqatu jisri hadathan khatira, hakika ilikuwa tukio la jisri la daraja ni tukio hatari, kabira lahu, kabira ni kabira kubwa, lahu ma ba'dahu dhalika anna yawm alqadasiyya ablaju alagharra lam yakun an yawm aljisri bibaid. Kwa Sheikh anasema walaqad kanat waqat jisri, hakika ilikuwa tukio lile la daraja hadathan khatira, ni tukio la hatari, kabira kubwa, lahu inalo, ma baadahu, baada yake, iliyofuatia baada yake, ambao kuna kisa kitachokuja dhalika katika siku hiyo, anna yaum alqadasiyya, ya kwamba siku ya Qadasia. Siku ya Qadasia tumeisoma kule, sawa bana. Wanakwambia hapa namba moja, undhur tarafan min akhbariha, tizama sehemu ya habari zake, fil Kaka bin Amr, kwa Kaka bin huko nyuma imetajwa. Abil al-ablaj al-agharra lam yakun an yawm al-jisri bibaid, haikuwa kutokana na siku hiyo ya jisri kuwa mbali. Al-ablaj al-agharra ni maana zote moja,